Yes, bora ni time nyingine ya mastori ndani ya Carrymastory TV. Tupo na Mr. Pimbi, President, mzee wa fact. Kuna facts ambazo nimeona leo nipite hapa kwa Mr. Pimbi tujaribu kupata zile facts zake na tuweze kusikia kile ambacho atakizungumza kuhusu haya ambayo mimi nimeyaona yatakuwa ni mambo mema na mazuri kupata facts kutoka kwake. Moja bwana Mr. Pimbi, ambayo tutaanza nalo ni story ambayo nimeiona inazungumzwa muda mrefu sana, lakini siku ya jana nimeona kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram inazungumzwa sana kwamba wasanii wengi wa zamani kama wamekuwa na chuki kwa Diamond Platnumz, yani wamekuwa wakihojiwa kwenye media kama hawamkubali, yani kama wana kitu ambacho kinawauma kwenye mioyo yao kuhusu mafanikio ya Diamond Platnumz. Nataka kusikia facts za Mr. Pimbi kwenye hii, lakini uko poa mzee wangu?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Mtoto tu kidogo ndo hayuko sawa, lakini namshukuru Mungu ashapata matibabu.
Uzima upo. Tuanze na hizi facts.
Umemzungumzia Diamond, lakini binafsi naona kama wasanii watatu wanne lawama hizo zinawakuta wasanii wa zamani. Wanawalalamikia sana wakina Harmonize, wakina Diamond Platnumz, lakini pia wakina Rayvanny, na zipo sababu za kuwalalamikia, na mimi nimefanya research ya kutosha. Nimekuja kugundua ni wivu wa maendeleo, kuona kwamba wao hawakuweza kutengeneza kiasi hicho cha pesa ama utajiri huo, na hawa vijana ambao sasa hivi wamechipukia wanatengeneza pesa nyingi sana kupitia mziki, wakati wao hawakuweza kutengeneza hizo fedha. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi naona ni chuki tu binafsi, hakuna kitu kingine kinachoendelea na wivu tu, wakati kumbe wao hawakutakiwa kuchukia, watakiwa wakae vizuri tu na wasanii ambao ni upcoming, wazungumze nao vizuri, waangalie wao na wao wananufaikaje. Shida ni kwamba wao wameingiza chuki badala ya kuingiza kwanza ushirikiano, ili waelewe kwa nini hawa wasanii wapya wanafanikiwa na kwa nini wao hawafanikiwi. Kwa sababu tunamwona Jay-Z ni msanii wa zamani, tunamwona Beyonce, tunaona wakina Lil Wayne, wakina Snoop Dogg Dogg, wakina 50 Cent, ni wasanii wa zamani, lakini bado wanakimbizana kwa utajiri na wasanii wa sasa hivi na wanawazidi wengi. Kwa hiyo swala sio kuingiza pesa nyingi sana. Nadhani hata wao wakati wanafanya zile show na kupata hela, sio kwamba hakupata hela, walipata pesa. Shida ya wasanii wengi wa zamani hawakufanya investment, hawakuwekeza.
Hawakuwekeza.
Wasanii wa sasa walichokifanya wamewekeza. Tunao mfano mzuri ya wasanii wa zamani ambao mpaka sasa bado wana hali nzuri ya kiuchumi. Tunao wakina Mr. Blue, tunaye Alikiba, you understand? Tunaye Lady Jaydee, tunaye Professor Jay ambaye kwa sasa anaua, unaelewa? Tunao wasanii wengi sana wa zamani ambao wao walijigundua na wakaona fursa ya kufungua biashara na kuwekeza pesa zao. Leo hii huwezi kumuona Lady Jaydee anajibembeleza kwa Harmonize au kwa Rayvanny au kwa Diamond Platnumz, analialia, huwezi kuona vilio hivyo.
Analialia.
Lakini pia leo hii huwezi kuona Professor Jay, bahati mbaya tu ni maradhi yamemsumbua, lakini ilikuwa sio mtu wa kulia kwa kina Diamond. Ndio kwanza alitengeneza mahusiano mazuri, akawa anafanya nao kolabo, na zile kolabo zikamsaidia na yeye kuingiza pesa kupitia hawa wasanii wachanga. Kwa hawa wasanii wanaolialia, nadhani ni ufinyu wa akili. Akili yao haina uwezo wa kutafakari kwa marefu na mapana. Hawawezi kuiona fursa kwamba sisi ni wasanii wa zamani sawa, lakini hawa wasanii wapya sisi tunaweza tukawatumia pia, umeelewa? Na tukawatumia na bado tukafanya kitu kizuri. Mfano mzuri, umeona kulikuwa kuna kolabo ya leo ile ya Mbosso alishikishwa na Chege pamoja na Temba.
Mheshimiwa Temba.
Tunataka kuona wasanii wa zamani wakifanya hivyo. Tengeneza wimbo, mtafute msanii ambaye anafanya vizuri, mwekeni katikati, fanyeni naye kolabo, wimbo unaenda. Wimbo wa leo umeenda na umefanya vizuri, lakini watu walikuwa wamefikia hatua ya kuambia Temba huyo msanii wa zamani, lakini kwenye leo wamemsikiliza. Unajua kwa nini wamemsikiliza? Wamemsikiliza kwa sababu wakina Chege walikubali kumwacha Mbosso aitafute radha ya kizazi hiki, alafu wao watembee pia katika ile radha ya kizazi hiki. Sababu kwa kizazi hiki kuna namna ya kuandikia mashairi, kuna namna ya uimbaji, Kuna namna ya vitu vingi sana ambavyo unatakiwa uvifanye ili ushike kizazi cha sasa hivi.
Hapo hapo Mr. Pimbi, yani kwenye hicho hicho unachokiongea kabla sijasahau. Wasanii wa zamani unasema unatakiwa wawe karibu na hawa wasanii wa kizazi cha sasa hivi, kwa maana ili waendane na hizi nyakati. Lakini msanii kama Chidi Benz ni msanii ambaye amepata nafasi sana ya kuwa karibu na hawa wasanii wa sasa hivi. Amefanya collab na Rayvanny, sio mara moja, Diamond Platnumz ni mtu ambaye amefanya naye na nini, lakini pia bado anaonekana ni msanii ambaye kama pia kuna hali ya malalamiko.
Malalamiko, yani anaonekana kama bado. Sasa tumuulize Chidi Benz, wewe unataka wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Diamond wakulee wewe kama mtoto wao, wajue kula yako na lala yako, au unataka wakupe support gani? To be honest, hakuna msanii wa zamani ambaye amepata full support kama Chidi Benz. I'm telling you, Chidi Benz amepata full support. Ni vile tu yeye mwenyewe Chidi Benz hajafikia hatua ya kujitambua. Bado Chidi Benz hajajitambua. Na light kama Chidi Benz angekuwa anajitambua, unajua Chidi ni msanii ambaye mpaka kesho akiweka flow zake unatulia unasikiliza. Shida Chidi hajajitambua. Yeye huyo huyo anaweza akafanya collab na Diamond. Diamond akamtambulisha vizuri. Juzi alimtambulisha wimbo ule tunaishi nao
Tunaishi nao, ilikuwa Mwanza kwenye
Mwanza kwenye nini Wasafi Festival. Moja ya wimbo mzuri sana, na Diamond aliahidi kumpromote Chidi Benz. Lakini bad thing is Chidi Benz akaanza hapo hapo kumsema vibaya Diamond.
kwamba ameingiza chorus bila ruhusa yake kwa ukuta wimbo studio.
Sasa unataka mtu akusaidie nini? Mtu kakusaidia studio, kalipia, kakusaidia, yeye ni msanii mkubwa, kaweka chorus yake, kaimba verse kidogo. Unataka, ndivyo ambavyo wasanii wa zamani wanavyotakiwa kupata support. Kila alichokifanya Diamond ndio kitu ambacho wasanii wa sasa wanatakiwa kufanya kwa wasanii wa zamani, au wasanii wa zamani wanapasa kukiomba kwa wasanii wa sasa. Sio kuomba hela. Hela haiwezi kukusaidia, na hakuna pesa ambayo inaweza kukutosha. Yaani leo hii Harmonize anaweza akasema nachukua let's say milioni 20 nampa Chidi Benz. Lakini njoo baada ya wiki hiyo Chidi Benz huwezi kumkuta na shilingi 100. Kwa hiyo pesa haiwezi kumsaidia. Mtu anapokusaidia kukupa jembe, akakupa na shamba, huyo ni mtu ambaye amekusaidia wewe uishi maisha mengi. Kwa sababu kakupa jembe, kakupa shamba, tafsiri utakuwa na uwezo wa kulima na baadaye utasubiri mavuno yako. Sasa akina Diamond wanamsupport sana Chidi Benz. Wamerekodi na mimi nakumbuka tangu kipindi kile na kina AY wamerekodi pamoja na AY wimbo pamoja na Dully Sykes, wimbo mkali, wameenda wametambulisha, ilikuwa ni Clouds FM na Clouds TV, wamepiga promo, lakini matatizo ya Chidi Benz yanaeleweka. Hakuna mtu ambaye utauliza Chidi Benz ana matatizo gani aanze kupapasa macho. Matatizo ya Chidi Benz yanaeleweka. Chidi ana matatizo ya kutumia madawa ambayo ulimwengu mzima unafahamu. Ameacha hajaacha hatujajua, lakini hizo story bado zinasema kwamba Chidi Benz yupo kwenye matumizi ya madawa kulevya. Sasa mtu wa namna hii ni mtu ambaye yani unaweza ukakaa naye hapa akili ikawepo, baada ya nusu saa dakika 15 akishatumia vitu vyake akili inaondoka, inasafiri, inaenda, inabaki sasa akili ya madawa. Sasa ikibaki akili ya madawa ndio hivyo lawama. Sasa akili ikiwa timamu, dawa hazipo mwilini nani, unakaa unamuona ni mtu kweli Chidi Benz. Na ni moja ya wasanii ni potential sana. Shida ni madawa, lakini pia watu wameshafanya jitihada sana kumuondoa huko. Sana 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 sana. Clouds wamefanya hicho kitu, mkurugenzi wa Clouds nani Joseph Kusaga amefanya hizo jitihada, watu wengi sana wamefanya hizo jitihada, wakina Babu Tale, wakina Diamond Platnumz wamejitahidi sana kumsaidia, lakini Chidi ameonekana kuto kupokea msaada. Sababu mtu anapokupa msaada, wewe pia uwe na utayari. Chidi bado hajawa na utayari wa kuacha hivyo vitu. Tunao watu wengi sana walikuwa wanatumia madawa kulevya, lakini leo wako smart, wako clean. Ni kwa sababu kutoka kwenye madawa kulevya ni ngumu, lakini kama wewe utakuwa na ule utayari, ugumu utakuwepo, lakini mwisho wa siku urahisi utakuwepo, kwa sababu wewe una utayari.
So Chidi bado hajawa na utayari wa kutoka huko alikotoka. Ili Chidi Benz aache hizi lawama, ni lazima awe clean.
Aamue kuachana na yeye.
Yaani aachane na hizi madawa kulevya ambazo kila mtu anampigia makelele. Aachane na hivi vitu. Ndio vitu ambavyo vinamharibu. Sisi sote tunajua Chidi Benz yukoje, thinking capacity yake, akili yake ilivyokuwa kubwa. Tunafahamu uwezo mkubwa wa kufikiri na uwezo mkubwa ambao Chidi Benz yuko nao kwenye akili. Chidi Benz wa Dar es Salaam, Chidi Benz wa mashallah, Chidi Benz yule ndio Chidi tunamjua sisi. Tunamtaka Chidi huyo. Lakini Chidi huyu sio yule tuliyemjua sisi. Huyu ni Chidi mwingine. Wapo wengi wa lawama, nimewahi kumsikia mwingine Q-Chief.
Q-Chief.
Mmoja ya wasanii, yani afu Q-Chief bahati nzuri.
Alitoa malalamiko yake makuu mengi sana kuhusu Diamond. Nadhani umeyaona pia.
Yaani katika vitu ambavyo nimechoka na watu ambao nimechoka kuwasikia kwenye masikio yangu ni Q-Chief. Wallahi imefikia hatua mimi nikiona content ya Q-Chief, kitu chochote kinachomhusu Q-Chief, situmii hata sekunde 20 kuangalia na kufuatilia. Mmoja tena bora hata Chidi Benz. Q-Chief ni msanii gani ambaye Q-Chief hajawahi kumlalamikia? Ni msanii gani ambaye Q-Chief hajawahi kumlalamikia? Hayupo. Q-Chief ndo anaongoza kwa kulalamikia wasanii na kugombana na wasanii na kugombana na media kila siku. Yeye huyo huyo atagombana na Adamu Mchomvu, atapigwa mitama. Yeye huyo huyo atagombana sijui na nani, atagongwa huko, atapigwa, atapasuka mangeu kibao. Yeye huyo huyo atagombana na Moni Central Zone. Q-Chief kila siku ni vurugu, kila siku anapigana. Anachopigana hamna cha. Unajua hawa wasanii kama Q-Chief ni stress, ameshindwa kuhandle ile stress.
Yeah. Jicho lako la facts linaona shida gani kwa
Sio madawa ya kulevya. Wasanii kama Q-Chief wanalalamika kila siku, wana malalamiko, na ukimfuatilia Q-Chief hakuna msanii unaweza kumtajia ambaye hajawahi kugombana na Q-Chief. Anagombana na wasanii wenzake, anagombana na matajiri, anagombana na media, anagombana na presenter. Sasa wewe unagombana na media, unagombana na presenter, unagombana na wasanii wenzio. Kesho mziki wako usipofanya vizuri, unategemea na malalamiko yapeleke kwa nani? Ndio saizi juzi tumemsikia analalamika eti Wasafi wanamloga, Diamond anamloga. Hivi Q-Chief common sense zake ziko sawa kweli? Ubongo wake wa kufikiria uko sawa sawa kweli kweli? Au mwenzetu wamechukua ule ubongo wakabandua, wakachukua kichwa cha panzi wakaweka pale kwa Q-Chief. Maana hakuna mtu mwenye akili zake timamu. Hivi Diamond anaye kumloga Q-Chief wanatafuta nini? Yaani unamloga Q-Chief unatafuta nini? Achana na Diamond, jirani tu wa Q-Chief hawezi kumloga Q-Chief. Kwanza na maisha magumu. Muziki haufanyi vizuri. Maisha yake hayaeleweki. Sasa unajua mtu unamloga kwa utajiri, unamloga kwa labda unategemea huyu mtu atakuwa na future baadaye. Q-Chief ukimwangalia husda.
kumloga mtu ni husda.
Maana unaloga kwa husda, wivu. Sasa Q-Chief unamloga kwa husda gani? Sio msanii anayefanya vizuri, ashajozea akajifia kwenye sanaa. Hela hana, maskini ya Mungu. Leo hii ukimpelekea Q-Chief shilingi 10,000 atakushukuru na kukupigia magoti. Q-Chief hali aliyofikia saizi, ukimpa shilingi 10,000 anakushukuru na kukupigia magoti. Aya, mtu ambaye unampa 10,000 anakushukuru na kukupigia magoti, unamloga unamtafutia nini? Si matatizo? Yaani WCB Diamond yahangaike kumloga Q-Chief, au aache kuwaroga kina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Marioo, wakina Alikiba, ndio makompetita wenzake, aende kuhangaika na Q-Chief. Umeelewa? Kwa hivi ndivyo kina Q-Chief wanavyojichimbia kaburi. Halafu mimi nawashangaa, mbona Lady Jaydee amerelax, hana pressure, hana tatizo, ametulia, hana ugomvi na mtu. Na kashajijua Lady Jaydee, puli nguvu ya kukimbizana na kina Marioo hana, kukimbizana na kina Zuchu hana. Kwa hiyo Lady Jaydee anachokifanya, anatumia ukongwe. Nyimbo zake mbili kwa mwaka mzima, full stop. Wimbo wake mmoja mwaka mzima, lakini anatafuta wimbo ambao ni mzuri, unavutia, amemaliza biashara yake. Sasa hata kina Q-Chief na wengine wasanii wanaolalamika, shida yao wanataka kukimbizana, yani watoe wimbo kama vile ambavyo Harmonize na kina Ibra na kina Macvoice na kina Rayvanny wanavyotoa wimbo. Huwezi. Kwanza ubongo umeshafikia hatua umechoka. Kama ubongo umechoka, toa wimbo mmoja mwaka mmoja, tulia. Kwa wewe ukikupa milioni 10, milioni 20, relax, kula pensheni yako ya uzeeni.
Usaki kula mamilioni kibao kama anavyokula Rayvanny, wale bado damu zao changa, lakini wako katika nyakati zao, wako katika kizazi chao.
Facts za Mr.
Hicho ndio unachoweza kusema mimi.
Kikubwa ni wivu.
Ni wivu, hakuna kitu chochote bro. Yaani ni wivu. Wote wasanii wakubwa wote wanaolalamika wote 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 ni wivu. Dully Sykes kuna kipindi alitaka kuingia kwenye mkumbo wa kulalamika, akaona huu ni upumbavu. Akagundua time yetu sisi imeshaisha, tutalalamikia wasanii wakubwa mpaka lini? Kaamua kutulia, sasa hivi ana enjoy life, anaishi vizuri na wasanii wenzake wakubwa mpaka wadogo, maisha yanaendelea. Toka kwenye malalamiko, tengeneza mziki mzuri. Malalamiko hayawezi kusaidia Tanzania na ulimwengu mzima wawe na huruma na wewe. Hakuna mtu ana huruma na wewe, hajazaliwa na wewe. Tengeneza mziki mzuri, uone watu hawatakupa support. Sasa Q Chief analalamika nini? Watanzania wamemjua Q Chief kwa kupitia nini? Mziki. Atengeneze mziki mzuri. Na aache kutukana media, aache kutukana na presenter, aache kugombana na wasanii wenzake. Wewe unagombana na Harmonize, wewe wewe unagombana na Diamond. Wewe wewe unagombana na Adamu Mchomvu. Wewe wewe unagombana na Rayvanny. Wewe wewe unagombana na Alikiba. Kesho unatoa wimbo, hao wote wana mashabiki, wanakusupport? Never. Hawawezi kukusupport mashabiki wao. Umeelewa? Na watu washagundua Q Chief.
Bwana, hizo ni facts za Mr. Pimbi ambazo tumepita nazo kuhusu wale baadhi ya wasanii wa zamani kwenye muziki wa Bongo Flava kuwa na lawama kwenye wasanii hawa wa zama za sasa hivi, yani wale wasanii lawama nyingi ambazo anapewa Diamond Platnumz, anapewa sometime Rayvanny au Harmonize kuhusu kusupport au kuto wanataka kusapotiwa au nini, yani kutokuwa karibu.
Yaani wanataka wapepewe hela. Yaani Diamond akikaa hivi, Q Chief wewe, milioni 10 hapo kula baba, wewe umekuwa tifa. Umekuwa tifa. Au Harmonize akae hivi bana, bwana fulani milioni 5 hapo kula bwana wewe. Umekuwa zuu.
Bwana, tumepita na facts za Mr. Pimbi. Nadhani kile ambacho amekizungumza kuhusu namna kwamba ni kwa nini hawa wasanii wamekuwa na lawama kwa wasanii wenzao. Mr. Pimbi amezungumza kwa upana sana jinsi ambavyo amezungumza, na na imani utakuwa umeenjoy sana. Next time tutakutana tena na Mr. Pimbi kwenye mastori ya Carrymastory TV.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.